Wakati wasanii wa kibongobongo wakizidi kushindana kuhusiana na mziki, sijui ukafanyaje, unajua na kushindana vitu ambavyo havileti mantiki kwamba ni kwa nini unanikandia, ni kwa nini unanivimbia, ni kwa nini ngoma yako iko trending sana, ni kwa ajili gani mauzo yako ya ngoma, maybe video, audio, unajua hayajafanya vizuri, mimi nimefanya vizuri kuliko wewe. Yani wakishindania trending za kwenye digital mbalimbali, platform mbalimbali za kidigitali ambazo zinawasaidia wao kupush ule mziki wao na kuingiza mapato kidogo. Wasanii wengine kutoka Nigeria kama Davido, kama tunavyoona kwa kina Burna Boy, waga hawana hizo kabisa washindani, kina Wizkid washindani, lakini Davido pia amekuja akatuonyesha kwamba ananunua tena Lamborghini yenye thamani ya dola 550,000 sawa na bilioni 1.2 za Kitanzania. Si tumeelewana? Bilioni 1.2 za Kitanzania. Davido amepakia hiyo katika Instagram page yake ya Insta story, akaandika my baby on the way, akaweka viemoji vya makopakopa vitatu. By the way, ngoja tu tuzungumze kwa haraka haraka kuhusiana na moja kati ya kitu ambacho nakizungumza kwamba wasanii wetu wanatakiwa wawe na ile lifestyle ambayo sisi tunatakiwa tuione, yani sio tuisake, no, ionekane tu, yani ile in reality kwenye macho kwamba tuone kwamba yes, Harmonize ana umiliki wa vitu fulani, sio mpaka atuambie atumie nguvu kubwa. Diamond Platnumz ana umiliki wa vitu fulani, sio mpaka atumie nguvu kubwa. Sisi tunaelewana. Hii basi tusaidia sisi kuamini kabisa kwamba wasanii wetu wamefanikiwa na wanapiga hatua sio tu kwenye mziki, lakini hata kwenye maslahi na kwenye maisha, na wanaishi ile lifestyle ya kisanii. Yaani kuna ile lifestyle ya kisanii ambayo mtu anataka kuishi. Huwezi ukajiita msanii afu ukawa unaishi lifestyle ya DJ Dodo, huwezi ukajiita msanii afu ukawa unaishi lifestyle ya Chawa, no. Lazima ukiwa msanii uishi lifestyle ya wasanii wenzako. For example kina Burna Boy. Yaani acha kile kitu ulichonacho kiongee, lakini sio utumie nguvu kubwa ya kuongea. Nimekusogezea kuhusiana na Davido kuweza kuvuta bebi wake mpya, kasema his baby is on the way, na sio mwingine ni Lamborghini yenye thamani ya dola 550,000 sawa na bilioni 1.5 za kibongo bongo. Mimi DJ Dodo, subscribe channel yetu YouTube. Bye.